Kwa damu ya Yesu.
Kuna kipindi kwanza, kwa jina naitwa Kimwe John.
Ndio.
Kuna jambo lilitesa sana katika maisha yangu kwa muda fulani. Kuna rafiki yetu ambaye ni mtu wa familia aliniambia, hebu nenda sehemu fulani hivi utapata kuombewa, hilo jambo linaweza likakuachilia. Kwa kweli kuna jambo lilinitesa sana.
Ehe.
Moja ilikuwa ni swala la ulevi, kunywa pombe sana, kuvuta sigara sana, na katika mfumo wa binadamu nadhani unaelewa kwamba ukiwa hivyo unashindwa kuendesha mambo mengine ambayo pengine hata ni ya kifamilia.
Ndio.
Niliteseka kweli, maana kuna muda naweza nikalala sehemu ambako unakuta sio salama.
Miaka mingapi ulikuwa unakunywa pombe?
Kwa kweli almost miaka 3 mfululizo sio kidogo.
Ehe. Ndio.
Kuna watu wanaweza wakawa wako nyuma yako wanateseka, lakini wewe usitambue.
Ndio.
Huwezi kuelewa kwamba wewe unakunywa pombe alafu kuna watu wako, inawezekana ni familia inahangaika na kufanya kila namna ya kuweza kujisaidia, lakini haisiwezekana.
Ehe.
Basi nikaja hapa nikapata huduma ya kuombewa. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni hatua moja, naweza nikasema ni hatua hii moja kukanyaga hapa. Nilipotoka hapa nikaona ile kiu ya kusema nataka kuvuta sigara, kwenda baa, kunywa kidogo, ikawa imefutika.
Piga Yesu makofi.
Yaani ile hali ilifutika ghafla. Nikaona kama ninakuwa mwepesi fulani hivi. Ikafikia hatua nyingine naanza kukumbuka vitu vyangu ambavyo vilikuwa vimelala. Kwa kweli kuna jambo ambalo ninamshukuru Mungu, niliweza kutelekeza haisi kabisa, inakaa tu kwenye yadi ya mtu huko. Imekaa zaidi ya miaka 2, huwezi kwenda kuona, huwezi kutembelea pale. Nikaona haina shida, lakini hayo mambo yote ni kweli tumefungwa, na nashukuru Mungu kile chombo sasa hivi kiko mkononi, ni baada ya kutoka hapa.
Piga Yesu makofi.
Kazini mambo yakawa yalikuwa ni magumu, magumu kweli. Bosi akikuona anakuambia wewe hivi ni nini? Huelewi kosa kuambia kuna nini wewe? Asubuhi asubuhi umelewa. Hebu fikiria maisha ya namna hiyo. Kwa kweli ilikuwa ni hatua mbaya mbaya, na namshukuru Mungu kwamba hata bosi niliye naye amenivumilia sana. Hivi unajua kumtambua mtu anayekuvumilia nako inaweza ikawa ni ngumu kidogo, kwa sababu hebu imagine ofisi sio ya kwako, ni kazi ya watu wanafika asubuhi umelewa, nani anayekukubali wewe? Lakini kumbe Mungu anaweza akakufunika na akakuangalia, anajua moyo wako upo.
Amen. Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nimekanyaga madhabahu hii. Nashangaa bosi ananiambia njoo, hata kama una shida yako hiyo, najua, njoo nikupe kazi.
Piga Yesu makofi.
Hebu kwa kweli, yaani
Naweza kupiga zaidi ya hapo kwa Yesu.
kwa kweli
Aha.
ilinipa nguvu lile neno hata ambalo bosi anaongea kwamba hebu njoo nikupe kazi. Maana inawezekana ulisahaulika kwa sababu ya yale ambayo watu wanaona kwako.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kustawi. Siwezi kukaa karibu na mtu anayevuta sigara sasa hivi. Siwezi kumsogelea mtu ambaye najua. Marafiki zangu walikuwa wananifuata nyumbani, wananiambia vipi bwana, mbona kama vile hatukuelewi? Nikamwambia bwana, nina kazi kidogo hapa nyumbani. Kwanza nataka nirekebishe tu kitu fulani, alafu baadaye tutakutana pale. Tukute pale. Kwa kweli nilikuwa nawadanganya sasa, nina nguvu fulani ya kutoa neno, alafu yeye akaondoka, akatangulia huko ba, alafu akinisubiria mimi. Lakini sitaenda tena kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi.
Nikaanza kuona tena. Kila mara ninapopata step ya kwenda mbele huwa namjulisha mtumishi. Nikamwambia kuna jambo naona limetokea.
Akaniambia nini mwanangu? Nikamwambia bosi amenichagua naenda kazi moja maalum sana kule Mtwara. Akaniambia kweli? Ndio. Kiukweli nilienda hiyo kazi nikiwa rohoni najiuliza, hivi kweli bosi alikuwa ananikimbiza mimi namna hiyo ananichagua mimi kweli yani? Kwamba nenda huko Mtwara kaniwakilishe mimi. Kwa kweli nilienda nikafanya kazi vizuri. Nikafanya kazi vizuri, nikamfurahisha yule bosi wangu na maisha yangu yakastawi upya. Ninazidi yani kila muda nazidi kupanda.
Piga Yesu makofi. Unajua wengine mko hapa mnapitia maisha kama haya, ndugu zenu, jamaa. Ulevi wa kupindukia, kwa mlevi, mambo hayaendi. Sasa hivi nasikia anasema vitu vimekaa vizuri, gari alilokuwa amelitelekeza linaingia barabarani, bosi alikuwa na nani maneno amempandisha, amempeka tena nafasi nyingine. Hebu mpigie Yesu makofi mchungaji. Nini kikaendelea?
Naomba niongezee hapo kidogo. Tofauti na hiyo haisi niliyoitelekeza huko, nilikuwa na gari ya familia. Yaani watoto wangu wananiuliza, baba, mbona hata gari huwashi hata siku moja? Maana kumbe hela yote hata nikipata hata ya lita 5 ya mafuta badala ya kuweka kwenye gari naenda kupeleka bar. Yes. Ile ya familia tu nilitelekeza gari karibia mwaka mzima haijawahi kutembea. Hebu fikiria kitu hiyo. Iko tu pale nyumbani inakaa, watoto wanakuuliza hivi vipi? Siku ukikuuliza sana unakuja na kafungu ya lita 5 hivi mkononi, unamimina mafuta pale kwenye gari, alafu unawasha inakaa silence pale, badala ya kutembea nayo, yani ifanye kazi fulani, unawasha unasema ah, ngoja isikae kae sana ikaleta hitilafu nyingine. Unawasha inaguruma kwanza, alafu una maisha gani haya? Mungu amekupa, yani Mungu anakupa zawadi, anakufanyia hivi na hivi, alafu ile shetani anakuja anasimamisha hivi. Nikasema hapana. Baada ya kukanyaga hapa, nina safari ambazo natembea, yaani Mungu ananiwezesha kwa kweli. Jamani, Mungu ni mkubwa katika maisha yangu na
Amen.
nimemwona. Imefika hatua nyingine tena, Mungu anakuambia hapo sio mahali pako, ngoja nikusogeze zaidi. Kwa kweli nimetoka mahali nilipo, niko kwingine.
Amen. Amen.
Ninaomba nishuhudie hilo.
Amen.
Mtumishi wangu anafahamu na ninamshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Asante sana.
Piga Yesu makofi mtenda miujiza.